Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu zangu katika Bwana, kila mtu aliko, tumsifie Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, Jumapili ya tano katika kipindi cha Pasaka. Tusikilize nia za misa kwa siku hii ya leo. Agnes Mutabi anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na ulinzi wake. Wanawashukuru akina mama ambao wapo pamoja nao, wengine ambao waliwaacha. Wanapenda kuwatakia akina mama wote duniani sikukuu yao. Familia ya Sebastian kutoka jumuiya ya Mtakatifu Clara wanapenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa yote aliyowatendea katika familia zake, kwa ulinzi na upendo wake. Vile vile anaomba, wanataka kumwomba Mungu ulimwengu mzima kuepusha janga la korona kwa ajili ya uponyaji. Wanapenda kusali kwa ajili ya kanisa, kwa parokia yetu. Familia ya Mary Selina Kibibi Jacob wanapenda kumshukuru Mungu kwa wema na baraka anazoendelea kuwajalia pamoja na watoto wake. Anawaombea watoto wake neema ya kipekee na ulinzi na afya popote walipo, wawe salama kwa wakati huu wa janga. Mungu awajalie nguvu na riziki yao ya kila siku, waishi kwa amani. Mama anaomba afya njema na anaombea roho ya marehemu Jacob Kalama Ngumbao, rehema kwa Mungu azidi kupumzika kwa amani. Ndugu zangu, kama Yesu anavyotukaribisha kupitia Injili ya leo, yeye ndiye ni njia kwa uzima kwenda kwa Baba kwa ajili ya utulivu na furaha katika maisha yetu. Kufuata nyayo zake ndiyo ni njia kwa ajili ya kila kilicho chema. Tumtegemee ili Mungu anaweza kutubariki sisi sote. Tuwakabidhi, tuwakumbuke wanaparokia wote wanaoendelea kutoa huduma kwa janga la COVID. Mungu aendelee kutulinda sisi sote dunia nzima, hasa akina mama ambao wanaadhimisha sikukuu yao ya leo. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana-kondoo wa Mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Tunakuomba utusikilize kwa wema sisi wanao, ili katika kumwamini Kristo tupate uhuru wa kweli na urithi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania kwa sababu ya wajane wao waliosahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba, wakawawekea mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. E Bwana, Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, E Bwana.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni aminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena nikawakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Husadikia kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Sifa kwako, E Kristo.
Ndugu zangu katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Kabla ya siku mbili, mimi nimeona kupitia WhatsApp ujumbe moja, video clip moja ndogo ya kwamba mama moja alienda kwa nyumba ya jirani, akamwambia yule baba wa nyumba, tafadhali nipeni chakula kidogo nipeleke kwa mama moja huko pamoja na familia yake ambao hawajapata chakula kwa siku mbili. Huyu baba alikuwa hana neno, Akaingia nyumbani, akameleza mke wake kwamba huyu mama anaomba chakula kwa yule jirani yake. Huyo mke wake akamwambia, mzee, unajua tatizo hilo la janga kipindi hicho, hatujui tutakuwa katika hali hiyo mpaka muda gani. Sasa unasema tupeleke chakula, kama tukikosa chakula itakuwaje? Bora mwambie atoke. Baba hana njia, akanyamaza kama mwanakondoo mbele ya mchinjaji. Akaenda akamtoa ujumbe kwa yule mama. Mama huyu alienda kwa duka moja jirani, akamweleza yule baba, akasema, sasa ndiye ni kipindi naweza kufanya kupata faida. Tafadhali kama ukiwa na kitu mpelekee kwa yule mama, usinisumbue. Kumbe mama bila kuchoka akaenda kwa mtu mwingine mwenye duka, akamweleza yule baba. Yule baba pamoja na kupata anwani ya yule mama jirani, akapeleka chakula, mchele, dengu na mboga, mambo mengine yaliyowezekana kwake. Akaenda akapeleka kwa yule mama. Yule mama mwenye shida, yule jirani, alipopata mambo hayo, pale pale akagawia yote kuwa nusu. Akabeba nusu yake, akabeba haraka kwa yule mama familia nyingine huko huko. Huyu baba akashangaa, mimi nimeleta chakula kwa yule mama, tena huyu mama anapeleka kile chakula kupeleka wapi? Kumbe aliporudi baba yule aliyempa kile chakula akamwambia, kuna kitu gani nimeleta chakula kwako, umepeleka nyingine kwa yule mama mwingine? Baba, samahani. Yule mama mwingine pia pamoja na watoto wake watano walikuwa hawana chakula kwa siku mbili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Sisi tumo kwenye kipindi cha janga la COVID. Maisha yetu yanatishwa, yatakuwaje kama nikitoka nikiongea na mtu, hata ninaporudi nikiguza mahali fulani, je, naweza kupata janga hilo? Wengine wanatishwa, wanaendelea kuwa na hofu. Lakini katika Injili ya leo Yesu anatuambia, msifadhaike mioyoni mwenu, ni aminini mimi pamoja na Baba yangu. Kumbe ndugu zangu, wakati wa utulivu mara nyingi tunamsahau Mungu. Wakati wa matatizo sisi tuna hofu ya kumwamini au tuna mashaka ya kumwamini Mungu. Katika hali zote tunamwacha Mungu pembeni, lakini Yesu anatukaribisha kusema niaminini pamoja na Baba yangu. Tena anaendelea kutueleza huyu ndiye ni njia kwenda kwa Baba. Wakati naposema hivi, nimeona hadithi moja ya mchungaji mmoja ambaye alienda kijiji fulani kuihubiri Injili kanisani. Ilikuwa Jumamosi jioni, ilikuwa Jumamosi mchana. Alipoenda akaandika barua moja kutuma kwa familia yake, lakini amekosa njia ya kwenda posta. Kwa hiyo alipoenda barabarani akamsimamisha mvulana mmoja, akamuuliza, tafadhali nisaidie kuonyesha njia ya kwenda kwa posta. Kwa hiyo mvulana akasema, baba, tafadhali nenda huko, unakata, ukigeuka kushoto utaona imeandikwa posta. Baba yule mchungaji akamshukuru yule mtoto mvulana, akasema, kesho Jumapili nahubiri huko Injili kwa Wakristo wenzangu. Kama ukija mimi nitakufundisha jinsi ya kwenda kwa mbinguni. Huyu mvulana akacheka na kusema, unatakiwa kujua kwenda kwa mbinguni, unacheka. Wewe baba unaonekana mchungaji, hujui kwenda hapa posta, utaniambia jinsi gani kwenda mbinguni? Sasa Yesu ametuonyesha tayari njia ya kwenda kuelekea kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tumamini katika hali zote, hasa katika kipindi hicho cha janga. Vile vile kama tulivyosikiliza katika somo la kwanza, kadri mitume walivyoepusha tatizo la kugawia chakula kwa Wakristo, kwa sababu Wengi, idadi ya Wakristo idadi imeendelea kuzidi Wakristo kutoka ambao walikuwa Wayahudi na wengine Wayunani na kutoka sehemu mbalimbali. Wayahudi walifikiri sisi ni wateule wa Kristo, kwa hiyo waligawia chakula wao kwa wao, kuacha wajane wa hasa Wayunani pembeni. Kumbe tatizo, baada ya kusikiliza, mitume walikuja pamoja kujadiliana kuepusha tatizo hilo. Bila shaka walipokuwa kuihubiri Injili, wakawachagua wengine mashemasi kufanya kazi hizo. Kumbe ndugu zangu, sisi nasi hapa katika parokia yetu ya Shanzu, kulingana na uwezo wetu pamoja na msaada wa wale wenye uwezo, tumejaribu kuwapa chakula kwa wengine maskini zaidi bila kuwajali dini, kabila au mambo mengine isipokuwa kitu kimoja, njaa. Kwa hiyo wengine waliwatafuta wenye njaa zaidi kuliko wengine, tukawapa chakula. Ni kutukumbusha kwamba sisi nasi ni wafuasi wa Kristo, tunawajali wengine. Leo vile vile dunia nzima tunasherehekea sikukuu ya akina mama ambao wanawajali wanafamilia, wanawajali wengine wenye matatizo kuliko wengine. Kumbe ndugu zangu, tunapoadhimisha sikukuu ya akina mama dunia nzima, twakumbuke mama zetu, kila mtu jinsi ya kumshukuru mama yake ambaye alikuwa chombo cha kunileta, kukuleta hapa duniani. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama na akina mama wote duniani, kwa sababu wanaendelea kuleta maendeleo katika familia, kanisa na dunia nzima. Tuendelee kuwakumbuka ili waendelee kupokea neema na baraka zao katika sherehe yao vile vile siku zote. Vile vile kadri tunavyoonyesha ukarimu na upendo kwa wale wasiowezekana, sisi nasi tunajaribu kuiga mfano wa Yesu, kama yeye mwenyewe alisema, ambaye aliyeniona amemwona Baba. Vivyo hivyo sisi nasi kwa maisha yetu tuwaonyeshe wengine, ili wengine wakituona sisi wanaweza kusema tumemwona Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Ndugu zangu, kila mtu aliko, pamoja tutakiri imani yetu katika Mungu na kanisa lake. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwanaye pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu katika Bwana, kwa imani na matumaini sasa tulete maombi yetu mbalimbali mbele ya Mungu Baba Mwenyezi kwa ajili ya kanisa letu takatifu, kwa Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, watawa, waumini wote duniani.
Ili kwa huruma yake Mwenyezi Mungu anaweza kuiepusha janga hilo. Kwa ajili ya familia zetu, hasa familia ambazo hawana riziki za kupata chakula kwa siku katika hasa kipindi cha janga, na wengine wenye shida mbalimbali, shida ya kimwili, shida ya kiakili, shida ya kujua jinsi ya kupata hela na kadhalika. Kuwakumbuka akina mama wote duniani wakati wanaposherehekea sikukuu yao ya leo. Vile vile kuwakumbuka marehemu wenzetu ambao wametuacha, ili kwa huruma ya Mungu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Sasa kila mtu moyoni mwake, nafsini mwake aendelee kutoa maombi yake mbele ya Mungu Baba yetu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tukabidhi maombi yetu yote, mahitaji yetu yote kwa Mungu Baba yetu kupitia Bikira Maria mwombezi wetu. E Mama yetu Maria,
Tuomba sana, e Mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombee. E Mama yetu Maria, tuomba sana, e Mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombee.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu mbalimbali ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, umetushirikisha umungu wako mkuu katika kuishiriki sadaka hii takatifu. Tunakuomba utujalie tuufuate kwa mwenendo mema ule ukweli wako kama tunavyoujua. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka.
Yeye ndiye mwanakondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika na watakatifu wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Mkumbuke pia mtumishi wako Jacob Alaha uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, mjalie ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kama watoto wa Mungu kwa imani na matumaini, tusali ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, Tungoje kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Uondoaye dhambi ya dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Ee Bwana Kristo, mwana-kondoo wa Mungu, uliyetoa mwili na kwa kichwa chako kwa Mtakatifu, utuokoe kwa njia ya damu yako kitakatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote, utuwezeshe kuzifuata daima amri zako, wala usituache kutemewa na dhambi. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Sistahili Bwana, lakini sema neno na roho yangu. Na damu ya Kristo tupate uzima wa milele.
Amina.
Bwana asema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, Utufikishe kwenye uzima, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya